Sasa kitu kingine ambacho labda tungependa kufahamu, Magere.
Ndio.
Awali ulituambia kwamba tukija katika origin ya imani yenu juu ya Haile Selassie ni kitu ambacho ni sahihi kutokana na vitu ambavyo ulivyoweza kunieleza.
Ndio. Ndio.
Sasa mkanganyiko unakuja sehemu moja.
Ndio.
Wakristo ama waamini Kristo wanasema kwamba tayari Kristo baada ya kupaa hakurudi, kwamba bado anasubiriwa mpaka sasa.
Wanamsubiri arudi.
Wanamsubiri mpaka sasa hivi hawa Wakristo. Sasa ukiniambia kwamba Haile Selassie ndio Kristo aliye naniliu akazaliwa tena kupitia uzao wa Daudi, huyu ambaye anayesubiriwa mbeleni huyu, sisi unataka tuambie nini sasa?
Ndio.
Unataka tuambie nini sasa? Yaani
Nakuja kupiga nayo.
haya. Kwa hiyo tunasubiri boti airport mkuu.
Kiukweli ni kuwa unajua, kama nilivyokuambia kuwa Afrika tumefichwa kuanzia kutawaliwa, kugawanywa hizi mipaka. Maana mwaka 1930 alipokuwa anavishwa taji Mfalme Haile Selassie, anavishwa taji kama mfalme wa falme, bwana mabwana, simba wa kabila la Juda, Kristo karudi upya. Wafalme 72 wa dunia, mataifa yote, mfalme wa Uingereza, mfalme wa Italy, mfalme wa Japan, viongozi wa Marekani, mataifa yote yalikuja Addis Ababa kuja kushuhudia kwa huyu ndiye mfalme wa falme, ndiye bwana mabwana, ndiye Kristo karudi upya. Ila sisi wa Afrika tulikuwa kipindi hicho tunatawaliwa bado mwaka 1930. Kwa hiyo ile habari haikutufikia sisi, na walihakikisha kuwa ile habari isitufikie. Lakini kwa kuwa ile habari ilienea duniani kote, Waafrika wengine ambao walikuwepo wapi? Jamaica, wakaiona ile taarifa kuwa kuna mfalme kizazi cha Daudi kavishwa taji kuwa mfalme wa falme, bwana wa bwana, simba wa kabila la Yuda, na ndio watu wakaanza kumfuatilia. Kwa hiyo na hili taji alivishwa na kanisa ambalo lina miaka elfu ngapi? 3000. Kwa hiyo kanisa la Ethiopian Orthodox Church ndilo lilimvisha taji kuwa huyu ni kizazi cha Daudi, yeye ndiye mfalme wa falme, ndiye bwana mabwana, ndiye simba wa kabila la Juda, ambayo yote zile ni title ambazo Kristo huyu ambaye Wakristo wanamsubiria akija atavishwa hivi, atapewa hizi taji.
Ukimaanisha Orthodox ama?
Kwa hiyo tunasubiri tuone kama kweli atakuja, na akija inabidi awe ni kizazi cha Daudi kama vile Haile Selassie. Maana Selassie ni kizazi cha Daudi kupitia mfalme Suleiman na Malkia wa Sheba. Nimekueleza hicho kizazi na ni historia ambayo ipo wazi. Mtu yeyote akienda kigoogle atakuta ile historia. Kwa hiyo hata Kristo akirudi upya leo hii itabidi adhibitishe kuwa yeye ni kizazi cha Daudi. Itabidi avishwe taji ya mfalme wa falme, bwana wa bwana, simba wa kabila la Yuda. Lakini kitu najaribu kuambia ni kuwa hii ilishafanyika, hili tukio lilishafanyika. Alisharudi kupitia kizazi cha Daudi hicho hicho, akaketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi ambacho kipo hapa Afrika. Unajua hapa Afrika ndio tunao sanduku lile la agano. Sanduku la agano alirudi nao Menelik wa kwanza kutoka Jerusalem miaka 3000 iliyopita. Kwa hiyo ndio maana kanisa la Ethiopian Orthodox Church lina misingi ambayo haiwezi katingishwa na kanisa yoyote wala imani yoyote, ambayo na mfalme, kichwa cha hicho kanisa ndio Mfalme Haile Selassie ambaye ndio Rastafari, ambaye ndio simba wa kabila la Juda, ambaye ndio Kristo karudi upya. Kwa hiyo Wakristo wanachosubiria kwa kweli sijui nini, ila
Swali la nyongeza, swali la nyongeza.
sawa.
Mtazamaji, kama sio msomaji wa Biblia hautatuelewa. Tunazungumzia masuala ya maandiko hapa. Sisi ni watu wa Mungu. Sawa eh? Ndio maana tumeweza kutaja habari kama vile za kina Samsoni, uzao wa Daudi. Someni Biblia. Sisi tunaendelea kuzungumza yetu hapa.
Yeah.
Lakini kitu ambacho bado pia kinaendelea kunaweza kuleta maswali bado kichwani, habari za kuzaliwa kwa Yesu, kufufuka kwake na kupaa zilishatabiriwa katika Agano la Kale, lakini hata habari za ujio wake wa mara ya pili zilishatabiriwa katika Biblia pia.
Ndio. La Isaya. Ndio. Biblia.
Habari za kuzaliwa kwa Haile Selassie zimetajwa katika Biblia.
Ndio hiyo utabiri upo kwenye Biblia. Maana unajua Ethiopia imetajwa zaidi ya mara 50 kwenye Biblia. Kuanzia kitabu cha Mwanzo unapoanza kuzungumzia shamba la Edeni, unaambiwa kuwa kulikuwa na mito zilikuwa ziko kwenye shamba la Edeni. Mto mmoja unaitwa Pishon na mwingine Gihon. Na unaambiwa pale mwanzoni ambao ni kitabu cha Mwanzo mstari wa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 13 kwenye shamba la Edeni linakumalizia kuwa hili mito ndio liko kwenye bara nzima la Ethiopia. Kwa hiyo Ethiopia imetajwa kwenye Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo.
Na utabiri wa Kristo ule wa mwanzo aliyesulubiwa akafa upo kwenye Biblia kwenye kitabu cha Isaya, na kwenye Biblia hiyo hiyo kuna utabiri wa Kristo kurudi upya, na kuwa akirudi upya lazima atarudi kwenye kizazi cha Daudi, ataitwa mfalme wa wafalme. Ni utabiri huko kwenye Ufunuo. Hayo majina ambayo ndio Haile Selassie alivishwa yapo kwenye Biblia. Ukiingia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 5 na Ufunuo 19, unaona ukisoma Zaburi 87 utakuta utabiri wa Kristo kurudi upya kama mfalme wa wafalme, na unaambiwa hadi taifa atakalozaliwa kwenye Zaburi 87.
Oh.
Na nakupa hizi mistari ili uende uka confirm.
Ah. Tuishi humo. Tupe vifungu baba.
Zaburi 87 inaelezea kuhusu ujio wa mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana, Simba wa kabila la Yuda kwa mara ya pili, na itakueleza pia sehemu atakapozaliwa ambapo ni Kush. Kwenye Biblia za kawaida wametafsiri wakaita Kush, ambao Kush ndio Ethiopia.
Okay.
Unaona? Sehemu zote kwenye Biblia ukikuta imeandikwa Kush, hiyo ni maana Ethiopia, ambayo ndio bara letu nzima la Afrika.
Yeah.
Kristo mwenyewe alikuwa ni Mwafrika. Umenielewa? Kristo alikuwa ni Mwafrika, manabii wote walikuwa ni Waafrika, na wale wanafunzi wote wa Kristo walikuwa ni Waafrika weusi kama wewe na mimi. Umeona, kwanza picha inaanza hapo. Ni kuwa hii kitu imekuja ikabadilishwa. Unaona kama leo hii ukiona filamu za Misri, leo hii watakuigizia filamu za Misri kuwa ni wazungu ndio mafero. Lakini kwenye ndani ya pyramid utakuta watu weusi ndio walikuwa mafero. Ni kuwa elimu inaamua kubadilishwa ili kutawala watu fulani. Na ili kututawala sisi wa Afrika, walichukua imani yetu na tamaduni yetu wakaibadilisha ikawa ya kizungu, hapo wakaturudishia kwenye vitabu vyao vipya. Ingawa sisi Ethiopia tuna Biblia ambayo ni ya zamani zaidi. Biblia yetu ina vitabu 81. Biblia kawaida ina vitabu 60. Hizo zingine 21 zimechomolewa ili watu wasiweze kujua ukweli. Na mojawapo ya Biblia yetu ndio kama hiyo moja inaitwa Kebra Negast. Inaelezea historia nzima ya Menelik na Malkia wa Sheba mpaka Menelik alivyoenda Jerusalem na akarudi na sanduku la agano. Kitabu kinaitwa Kebra Negast, ambayo ni Biblia yetu sisi wa Ethiopia. Kitabu kingine kinaitwa kitabu cha Enoko, Book of Enoch. Enoch kwenye Biblia amezungumziwa kuwa aliishi miaka 300 alafu Mungu kamchukua ili hakuona kifo. Ila wamempa ubeti tu peke yake kwenye Biblia ya kawaida. Ingawa kuna kitabu kizima cha Enoch. Hii inaonyesha kuwa kwenye Biblia kuna story ya Enoch
Kuna kupunjwa sana kwa habari pale.
na ndio maana unaona ile historia haiendi moja kwa moja. Utagundua ukisoma Biblia mara wanaruka miaka 1000, mara miaka 2000 baadaye. Yaani ni maana kuna vitabu vimechomolewa. Kwa mfano, sanduku la agano.
Wapo.
Sanduku la agano ilikuwa ni kitu muhimu sana kwa Wakristo na Wayahudi kipindi kile, ile ambayo ilikuwa imebeba amri 10 za Mungu. Liko wapi? Kwa nini baada ya Daudi na Suleiman ile sanduku halizungumziwi tena hadi Ufunuo? Sanduku la agano ambayo imebeba amri 10 za Mungu tuko nayo hapa Ethiopia kwenye kanisa la Ethiopian Orthodox Church. Lilikuja na kina Menelik, ila kwenye Biblia haizungumziwi tena. Hii inaonyesha jinsi gani kuna vitu ambavyo vimefichwa. Ndiyo kaka.
Sasa Magere, tumalizie hapa. Unafikiri sasa katika hayo yote unaweza kutueleza ikiwemo Waafrika kuweza kupotezewa ile historia yao halisi ili iwe easy kutawaliwa. Maana tuishi humo sasa. Ni nini sasa hatima yetu?
Hatima yetu sisi wa Afrika ni kuwa inatubidi turudi kwenye tamaduni zetu za kiasili. Maana tamaduni zetu za asili ndio zimebeba heritage yetu. Kwanza tamaduni zetu za asili, tunavyokula, tunavyovaa, tunavyoamini. Mchina na Mungu wake wa Kichina, Muhindi ana Mungu wake wa Kichina, wa Kihindi, Mzungu ana Mungu wake wa Kizungu. Mungu wa Kiafrika yuko wapi? Kwa nini Mwafrika ndio awe anaabudu Mungu wa Kiarabu na wa Kizungu au wa Kichina? Hatujiulizi hizi swali. Unajua, kwa Afrika lazima turudi kwenye tamaduni zetu. Ndio maana tunaimba tudumishe mila za Kiafrika, tamaduni zetu za Kiafrika, mila zetu za Kiafrika. Kuna vitu vizuri tumeviacha kwenye mila na tamaduni. Unajua, kwa kuacha mila na tamaduni ndio chanzo unaona hata vijana wengi hawajielewi, hawajijui. Maana hatupati ile elimu ya wazee, wazee kuwaelimisha vijana, wamama kuelimisha wasichana, ndio jamii iweze kukaa kama jamii. Lakini matatizo mengi ya jamii sasa hivi ya wasichana na wavulana ni sababu ya hatuna mila, hatuna tamaduni tena. Kwa hiyo mimi mwafaka ambao ninasema kwa Afrika ni muhimu kurudi kwenye mila na tamaduni zetu za kiasili. Vile vizuri kwenye mila vyetu tuvichukue, Maana ile ndio identity yetu. Kwa mfano chui hawezi akabadilisha madoadoa yake. Leo hii chui atoe yale madoadoa yake, utamuita nini?
Tukute kavaza pundamilia.
Au mkute simba, simba kanyoa zile nywele zake. Asili yake nywele, simba wa kiume ana nywele zile. Leo hii simba wa Ngorongoro au wa Serengeti tuwanyoe wote vipara, atakuwa ni simba yule? Atakuwa anafuata tamaduni zake? Au leo hii tuseme kuwa ng'ombe mfano aanze kula nyama, wakati meno yake yalivyoumbwa hairuhusu kula nyama, mfumo wake wa mwili hairuhusu kula nyama. Ndio mfumo wetu wa binadamu. Ukiangalia meno ya binadamu ni kama ya mbuzi. Ai, na mfumo wetu ni kama wa mbuzi na kama wa ng'ombe. Sasa mbuzi aanze kula nyama, sio mbuzi baada ya miaka 10 asi lazima augue.
Kweli.
Ndio chanzo cha kisukari, ndio chanzo cha pressure, chanzo cha saratani, chanzo cha haya magonjwa yote unaomba yanatuangamiza Afrika.
Tunaaminishwa sana kwamba Rasta ni wahuni, afu wanavuta bangi.
Kama hivi ulivyoona, uhuni gani ambao umesikia kwangu hapa leo hii? Tumezungumzia kuhusu Biblia, kuhusu historia, kuhusu elimu. Hii ni jambo ambalo jamii inapotoshwa, sababu Rasta ndiye ameshikilia mila na tamaduni za Kiafrika. Kwa hiyo hawataki kuwa Mwafrika aweze kufuata mila zake na tamaduni. Kwa hiyo wanampaka Rasta kama muhuni ili jamii idhani kuwa Rasta ni mtu ajielewi. Sisi Rasta tunafahamu Biblia kutoka mwanzo hadi mwisho, tunasoma Quran.
Imekuwa ni wakati mzuri sana kuweza kuzungumza naye mengi kuhusiana na maisha yake na familia yake kiujumla, sanaa, lakini pia imani yake kama Rastafarian wanaitwa. Sawa. Nadhani bila shaka umeweza kuelimika, umeweza kuburudika, tumepiga story nyingi sana. Mimi naitwa Julius Msagati, hii ni Nguruka TV. Tafadhali usahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera anaitwa Baraka Mwite Biz pamoja na God Listen. Asante, kumbuka kusubscribe, unaunga mkono juhudi zetu. Asante.
Hello.
Kaka, pamoja sana.
Safi.